Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Akatibiwa, lakini goli imefungwa exactly kwenye dakika ya 96.
Sasa analalamika nini?
Hao ni watu wajinga kaka. Hao ni watu wenye wivu na maendeleo yetu. Na watalalamika sana. Bado.
Ahmed, una wito gani kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwa sababu tumeona msimu huu pia uitikiaji wao uwanjani pia umekuwa mdogo? Hata ukiangalia kwenye mechi ya jana mashabiki wa Kigoma kama vile waliwaangusha kwa namna moja ama nyingine.
Kule kuna shida yao wenyewe, watu ambao walipanga viingilio. Nadhani ni mashujaa. Viingilio walivyopanga haviendani na uhalisia wa wakazi wa eneo lile, kwa sababu kwenye mzunguko ambao ilikuwa ni shilingi 5,000 watu walisimama wakajaa mpaka wakakosa siti. Kwa maana yake ni kwamba walipaswa kuweka viingilio kulingana na hali za watu. Kwa hiyo wamejiangusha wao wenyewe in fact.
Wakati unaingia kuna video ulikuwa unaiangalia hapo kwa unakuja unacheka. Unaikumbuka?
Kumbushe.
Kuna video ambayo ulikuwa unalalamika kwamba mambo yao.
Ile video wanaloga Azam Complex kule.
Kina nani hao?
TFF wamekataa mambo.
Wamekataa, wanapigwa faini lakini hawakomi. Nadhani ni tabia ambayo TFF inapaswa kuivalia njuga zaidi. Hii kuwatoza faini. Unajua mchawi hana aibu. Kwa hiyo ukimtoza faini analipa, kesho anaroga tena, umeona Pole
Nyie mambo haya hamna Simba.
Sio maji tu yale.
Hatuna.
Wala mchelewi uwanjani.
Sisi ni watu smart, sisi ni professional club.
Yaani mmenyooka.
Sio wachelewaji.
Sisi tumenyoka. Sasa nimeona video ya Azam Complex kule. Vijana wana roga roga.
Sio maji tu yale kwa mwago.
Ni uchawi baba. Ni uchawi.
Wanapoza uwanja kujua kali.
Ni uchawi. Na hawa vijana ambao wanatumika kufanya hizi kazi wanajiharibia wenyewe kwa sababu baadaye wanakuja kuwa wachawi nguli sana. Wewe mwambie president, wewe unataka tuloge timu ipate ushindi, nenda wewe mwenyewe.
Kamwage uwanjani.
Nenda kamwage. Wasikubali kutumika vijana wa Kitanzania kwenye mambo ya hovyo hovyo. Wanajishushia heshima zao. Mwambie bana, wewe unataka timu tu. Si timu ikishindaga unasifiwaga wewe. Nenda kamwage wewe maji. Nenda kaloge wewe president. Wewe si ndo msemaji sijui kitu gani sijui nani sijui chawa. Nenda kaloge wewe. Sababu wanaloga maskini ya Mungu, wanabebeshwa vitu vya ajabu ajabu. Wanachopata hakuna, wamepauka vibaya vibaya. Nimeona kwenye video. Na Azam FC wamewafanyia makusudi, wamewategea kamera sababu mchawi hafahamu kuhusiana na technology.
Teknolojia
Yeye akiangalia huku na huku anajua yuko peke yake anawanga. Yaani kama Azam watakuwa wako smart enough, lazima kuna picha za nia watazitoa pale.
Za mganga.
Unajua mchawi lazima akitaka kuroga lazima avue na nguo. Nakwambia, anasugua sugua hivi.
Kwamba watakuwa wamezitoa.
Watakuwa wamewafichia hivi.
Ahmed,
Wapinzani wako leo wote wako nyumbani.
Sina mpinzani. Mpinzani wangu alikuwa Mashujaa, nishamaliza naye jana, leo nakuja kupumzika Dar es Salaam.
Kocha wao kalalamika ukasema uwanja wa Chamazi hariziki kucheza.
Mambo ya kocha wao
Lakini hata mazoezi pia hawana.
Mambo ya kocha wao siwezi.
Ahmed, swali kwa rafiki yako Ally Kamwe ameshinda leo
Mchezo unaofuata dhidi ya KMC.
Sina rafiki.
tuzo. Unamwambia neno gani?
Ally Kamwe sio rafiki yako?
Ndugu yako.
Tuzo.
Basi
Si tuzo, semaji?
Tuzo.
Kwani sio tuzo hiyo? Neno moja kwa KMC wanaofuata.
Ya, tuna mchezo wiki ijayo dhidi ya KMC, miongoni mwa michezo migumu. Tunacheza na mama mwenye nyumba. Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa, yeah.
Mama mwenye nyumba. Kwani asiwe baba mwenye nyumba sio?
Mama si ndio heshima zaidi?
Baba si ndio kichwa cha familia?
Mama ndio heshima zaidi. Hata dini inamtaka.
Kwa hiyo KMC ni mama?
Mama mwenye nyumba. Hata dini inamtamka sana mama.
Mara tatu.
Hata rais wa hii nchi ni mama. Kwa mama kwa hiyo nacheza na mama mwenye nyumba wiki ijayo, na ni mechi ngumu kwa sababu falsafa ya KMC Ni inafanana kabisa na falsafa ya Simba Sports Club.
Hapo kina chukuchuku sasa.
Wanapenda kucheza, wanapenda kushambulia, na ukicheza na timu ya sampuli hiyo mechi inakuwa ni ngumu kwa aina yake. Lakini sisi mkakati wetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Alama ambazo tumedondosha zinatosha. Kwa sasa ni kukusanya kila pointi ambayo inakuja, na tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri siku husika.